Mwatindata. Yeah, by the way, utajuaje niko maeneo fulani tu, maeneo ya Makueni. Hey, itabidi hii show tuanze tena venye si huwa tunaanza, yani venye si huwa tunafanya kila kitu. Director, tuanze tena hii show kwani iko nini? Yo people, what's up, what's up people? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK, na huku ndio UK by the way. Yeah, so by the way, hivi siku ya leo nataka niwapeleke moja kwa moja. Moja kwa moja hapa Makueni. Yeah. Anisikie by then last time nimesikia msee akisema eti Makueni kumekauka. Nashangaa hii jinga. Unaweza sema Makueni kumekauka. Hata wewe ukiangalia tu saa hizi. So angalia tu hapa background, hebu angalia hapa. Hakuja kauka maze. Green, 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 green. Yeah. So leo nilikuwa nimewambia leo lazima niwafanyie tour, Makueni tour, kitu kama hiyo. Yeah, so niwaonyeshe venye hii shamba iko. Venye maneno iko hapa hivi. Yeah. So by the way, ukiangalia mmea kama hii, for example tuanze tu na hii yenye iko hapa nyuma. Hii inaitwa mahindi. Hii ni ile yenye by the way bosho lazima uchanganye na zile mahindi pale. Nilikuwa naangalia kuna kaumbwa kako pale. Najua shamba inakuwa na vitu mob. Yaani nilikuwa naangalia pale ground na bado nalisha pale. Bado nalisha ng'ombe pale kando. Sijui niwapeleke hiyo side. Yeah. Elewa tu nalisha ng'ombe pale. Yeah, so Makueni by the way ni place fiti sana. So wenye wanasema ati kumekauka sijui nini. Unaona hapa ni kama kumekauka mtu wangu. Hapana. Mambo imechemka. Mambo yachemkia huku hivi. Yeah, so hivi leo tutakuwa tunaangalia. By the way, hebu enda pale kwa comment uniambie kitu kama hii mahindi. Mahindi huwa ina take for how long ndio at least it grow ifike. Yaani ifike ni kama by the way mahindi ni kama tunatoshana ama? Hebu nikuje. Yeah. Ndio tutoshane na mahindi. Najua kama mahindi by the way unapanda kale kanini, kanaitangwaje? Acha bado nikaite tu kama mahindi kadogo, kale ka begu. Yeah, unapandanga ile begu ndio sasa grow. Wenye wamesoma agriculture, by the way mimi nilifanya agriculture. Si ni wale wasee tulilima sisi. Ya naona pale kwa comment ati mtu ananiambia ati nimekuwa mweupe, nimekuja Makueni. Yeah, wewe unakuja huku unakuwa mweupe tu. Again, place fiti sana. Yeah. So wadau, nitakuwa nafanya tour moja safi tu. Hii tu ni introduction. Nitakuwa nafanya tour moja safi ya shamba. Moja moja kwa moja. Yeah. Najua kuna msee ametuambia pale ati watu wa Nairobi wakikamuku ocha ocha wanaanza kuita kila kitu stuff. Ati hii stuff, hii stuff ilimea aje? Kale ka stuff. Hey, noma noma kabisa noma. Ya. So mimi nitakuwa nawaletea tu moja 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 kwa moja kutoka huku shambani. By then naona hata nikistream live. Ile show ingine naichapia huku live mazee. Ina mambo inakuwa fiti. Yeah, so by then niko hapa hivi kwa wish Merry Christmas and Happy New Year. Unajua hii mwaka inaisha by the end, ndio tupate mwaka ingine. Tupate ile mwaka ya 2023. Yeah. Tumalize hii 2022. Unajua by the way 2022 imekuwa na mambo mob sana, hata hatujajua imeishaje. 2022 imekuwa na mambo mob sana mazee. Ndio imekuwa na politics, ndio imekuwa na World Cup. Ai. Hata sijajua 2022 by the way imeweza kuishaje. Yeah, so tutaweza kutafuta wasee wa huku Makueni ndio watuambie, yeah, watupatie maoni yao. Na venye hizo mahindi by the way zinachapa chapa yani, ako ka upepo. Kitu nilikuwa nimemiss tu sana yani, nilikuwa nimemiss tu ako ka upepo tu. Hiyo upepo ya nini? Makueni is very sweet. It's good to be at Makueni. Najua wenye mnao saizi mnatamani sana kuja hii side ya Makueni huku hivi. Najua mnatamani tu sana. Ja. Unaona venye ako ka upepo kachapa chapa hivyo. Ehe.
Ile shamba inakuwa na vitu mob sana. Hebu tuambie pale kwa comment. Shamba kwenyu kunakuwa na nini? Kuna kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, everything. Yaani huwezi boeka tu ukiwa shamba. Kuna watu ati wanasema ati sikuwa shamba. Sawa, wacha niinue. Si ni mimi huyu nimekuwa shamba. Mimi huyo nimekuwa shamba. Wenyewe wanasema ati sijakuwa shamba. Nilikuwa nalima. Si overthink. Mzee husema ati kulima ingine. Kulima shamba. Ya so. Sijui tour yangu iishie tu hapo ama mnaonaje? Leo ni shamba tu, kuona tu mahindi, kuona maharagwe, vitu kama hizo. Kuna vitu mob sana yani. Ka green. Unajua kuna watu tukipiga picha pale wanaambianga, nataka unipigie picha mahali kuna ka green. Kuja nikupigie hapa Makueni. Kuja nikupigie picha huko kuna ka green. Yeah, so by the 2022 kuna vitu iko naomba to God at least atimize. Kuna watu by the way wanaandikanga pale kwa notebook, wanaandika E E E. So sasa hii ni time yako. Hii wiki tu yenye imebaki ni ile time yako ya kwenda pale. Uangalie hizi vitu ushatimiza ama aje, ama umebakisha ngapi. Unajua zenye unabakisha unaziforward, yani unazipeleka 2023. Yeah. But maombi yangu ni to God akuwa ametimiza. By the way, hata hizo days zimebaki bado hiyo kitu inaweza come through. Yeah. Hata mi kuna mambo nilikuwa nimeomba God nikamwambia nitimizie. So mi ni kwenda tu pale kwa notebook yangu, niende niangalie ni ngapi, nianze kuzitick zenye bado, niweke star, andike kitu inaitwa forward. But maombi yetu ni God tu akuwe ametimiza, yani mambo ya ku forward forward si poa. Juu maybe kuna ingine ulikuwa ume postpone, maybe 2020, ilikuwa 2021, yeah. Kwa forward to 2022, 2022 haijafanyika, inabidi forward to 2023. So tuna hope for the best, tuna hope hii maneno imefanyika, ishafanyika yani. I think mnanipata. Yeah, so mi nitazidi kulisha pale hivyo. Ah, silisha hapa kwa shamba. Na mtu anakomenda anaambia tunalisha kwani kwa shamba. Yeah. Kajua huku, kajua ndiko kameanza kupotea potea. Unajua sasa hii ni msimu wa mvua. Yeah, so kajua kakipotea mvua nayo inataka kucome through. Na ni vizuri tu mvua inakuwa fiti. But then maeneo kama hizi za shamba haipaswi kunyesha huko ati tao. Huko Nairobi inapaswa kunyesha place kama hapa, ndio hizi mimea